Mwili wa raia wa Tanzania ulipatikana ukielea katika mto Miami, Marekani, Jumanne asubuhi na idara husika zikithibitisha kuwa huo ni mwili wa mtu aliyeanguka kutoka mashua mwishoni mwa juma. Ugunduzi huo ulifanywa katika mto karibu na daraja iliyopo kwenye mtaa wa 2nd Street Northwest, na picha kutoka helikopta zilionyesha boti ya uokoaji wa moto ya Miami ikielekea kwenye tukio na kuondoa mwili kutoka kwa maji. Maafisa wa polisi wa Miami walithibitisha mwili huo ni wa Abraham Mgowano ambaye aliripotiwa kupotea Jumamosi mchana. Mgowano ambaye alikuwa na umri wa miaka 35 alifanya kazi katika kampuni ya Google kama mhandisi wa programu za kompyuta. Kwa mujibu wa idara ya kuhifadhi viumbe vya majini na wanyama pori ya Florida, Mgowano ni mkaazi wa Berkley, California na alikuwa ni mmoja wa abiria 12 kwenye mashua ya urefu wa futi 44 kabla ya kuanguka.